Mtoto Charles Mathias mwenye umri wa miaka 6 aliyepata umaarufu kupitia mitandao ya kijamii kutokana na kipaji chake cha kujua kuhesabu na kujibu maswali magumu ya hesabu kulingana na umri wake, amepata ufadhili wa shule itakayomwezesha kukuza kipaji chake kama ambavyo anatueleza hapa katika taarifa hii.
Ifahamike kuwa ndoto ya mtoto Charles Mathias ni kuwa mwalimu wa hesabu na huenda ndoto yake hiyo ikatimia baada ya shule ya Fountain Gate Academy ya jijini Dodoma kumwezesha kimasomo. Hilo limefanikiwa baada ya uchambuzi wa maombi manane yaliyotumwa na wadau mbalimbali waliotaka kumsaidia mtoto Charles Mathias. Uchambuzi huo umefanywa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro kupitia ofisi ya elimu mkoa huo, huku mzazi wa Charles Mathias akiridhia.
Tumeafikiana kwamba mtoto aende kusoma. Kwenye kusoma kwenyewe ambaye imepangiwa shule ambaye wote tumeridhia kwamba shule aende wapi, kama shule hiyo wanaelekea Dodoma, na mimi mwenyewe nimeridhia, nimefurahia. Na mimi nikaambia kwamba yawezekana kwamba nirudi nyumbani ili nikakae na family siku aina yote anapopangwa, basi mimi ni ruksa tu kwenda huyo mtoto akajisomee.
Wamekubali kwamba watakuja kumchukua, watamwendeleza mtoto na watawachukua na wazazi waende kuona kule shuleni kukoje huko Fountain Gate, na wamesema watawaendeleza wazazi kiuchumi. Tunashukuru sana kwa hilo. Sasa mkakati ambao tumeweka mwingine ni kwamba lazima tuwe tunafuatilia taarifa za huyu mtoto, na tutakuwa tunafuata taarifa kwa mwezi, kwa miezi 3 na kadri atakavyoendelea, ili tuweze kumfuatilia kwa karibu.
Taarifa za mtoto Charles Mathias zilivuta hisia za watu wengi katika jamii baada ya kuonekana kupitia mitandao ya kijamii akijibu maswali ya hesabu ambayo katika hali ya kawaida ni magumu kulinganisha na umri wake wa miaka 6.
80 ukijumlisha 80 unapata ngapi?
Unapata 160,000.
160,000.
Ndio.